Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, tuko
Mbele zako.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako
Bwana wa
mabwana,
twahitaji kibali chako, twahitaji Roho wako, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko
Mbele zako.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana,
wema Baba, tuko mbele zako
tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana.
Bwana, Yesu we, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jidhihirishe kwa neno lako na ukatende sawasawa na mapenzi yako siku hii. Kanisa lako na watu wako wabarikiwe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. So naomba watu wote wameketi, na mtu aniletea watoto wote wao wameketi. Sasa hatutaki movement hata dakika moja, na niko na dakika 17 peke yake. Ibada zetu zinaisha saa 7 on dot, na niliwaambia mimi ni timekeeper mzuri, hautaona nimeenda na dakika moja. Dakika 17 inatosha. Naomba mtu aniletea watoto wote pande hii na nisione wakienda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi dakika 16 nataka kuongea mambo ya ajabu sana. Naomba Mungu akusaidie tu usikie kitu nataka kusema. Naomba Mungu akusaidie sana uelewe hii somo hii na maana yake. Wapendwa, kuna kitu ambayo inaitwa transformation. Kuna hiyo pack up music napenda sana, ikiwa hapo nitafurahia. Wapendwa, kuna kitu katika ulimwengu kinakuja. Miaka yako sijui ni ngapi, wewe unajua. Kazi yako sijui ni ipi, wewe unajua. Mahusiano yako na watu mimi sijui, wewe unajua. Hata mahusiano yako tu kwa familia yako mimi sijui, lakini wewe unajua. Wonderful. Hiyo umefanya mzuri sana. Pigia huyo technician makofi mazuri. Sasa ongezako tu hiyo sauti kidogo tu. Bas. Wacha nihubiri na hiyo. Wonderful. Simuongeze makofi kidogo, mmekasirika. Kuna kitu katika maisha kinakuja. And this one will come to each one of us. Na ndio maana nimekwambia sijui mahusiano yako wewe na watu vile yako. Na sijui maisha yako vile unaishi, unaishi aje, mimi sijui. Mimi najua tu vile mimi naishi. Na huyu mke wangu najua. Na watoto wangu najua vile naishi naye. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana vile wewe unaishi. Na vile unahusiana na watu sijui. Lakini nataka ujue kitu kimoja, ya kwamba kuna kitu inaitwa transformation na inakuja. Transformation awaits everybody. Uwe unafanya mambo mazuri, uwe unafanya mambo mabaya, transformation haijui hiyo, inakuja na itafika. Na hiyo siku inakuja na itakayofika hakuna mtu anajua na hakuna mtu anaitambua, ni siri ya Mungu. Sasa hiyo siku ikifika, mimi sijui inakupata vipi na itakupanga aje, sababu hiyo siku inapanga watu kwa njia tofauti.
Msomaji wa Biblia, Injili ya Luka 16, soma mstari wa 19, tutembee polepole. Tukifika 29 tumemaliza. So twende kidogo tu. Injili ya Luka. Ujumbe wangu, when transformation comes. Luka 16:19, soma.
Luka 16
19. Yes.
Inasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na ya kitani safi.
Fikia tu hapo. Tunaenda tu mstari mmoja mmoja. Si ya kwanza imeisha 19. Hiyo 19 tu ibaki hivi. Kulikuwa na tajiri mmoja wa ajabu. Mavazi yake ya kipekee ya utajiri zambarau. Alikuwa ati amekaa wapi?
Alikuwa
Soma hiyo 19 tena.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri
ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei.
Anavaa mavazi ya bei.
Rangi yake ya zambarau na ya kitani safi.
Zambarau na kitani safi. Kala za kipekee na mavazi ya kipekee ya bei.
Na kufanya sherehe kila siku.
Na kila siku ilikuwa ni siku ya sherehe. Sisi tunangoja tu sherehe ya Christmas. Tukule chapati, mens wametengeneza hakika. Lakini sherehe ya huyu mtu ilikuwa kila siku, sio kama sisi. Unajua ushago ungepata kiatu mpya ni Christmas. Ungepata kashati mpya ka t-shirt ni Christmas. Lakini huyu Christmas yake ilikuwa kila siku, maana alikuwa tajiri kupindukia. Sasa sherehe ilikuwa kila siku. Soma.
Na mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro.
Sasa sikiliza. Bwana asifiwe sana. Wakati alikuwa anafanya hiyo sherehe, na wakati anakula hizo chapati, na wakati anakula hizo kuku, mlangoni pake pakaishi maskini mmoja anaitwa Lazaro. Bwana asifiwe sana. Langoni pa tajiri kukaishi maskini anaitwa Lazaro. Lazaro pia alikuwa na sherehe za kila siku. Alikuwa anafanya nini? Soma.
Ambaye alikuwa amejaa vidonda.
Mwili yake ni magonjwa ya vidonda tupu, vinanuka. Ehe.
Lazaro alitamani kupewa makomba yaliyoanguka kutoka mezani mwa huyo tajiri.
Yaani tamanio la moyo wake, zile mifupa tajiri alikuwa anakula zikianguka, ndio angetamani achukue hizo akule. Angalia umaskini wa kiwango ile. Si ati hata wakukatie kidogo ya meza ya tajiri, ile inaanguka, ile mifupa imemalizwa hiyo, ndio wewe unachukua hiyo. Maskini wa aina gani huo? Yaani watu wamekula ile wanatupa umbwa ikule, ndio wewe unatamani ukule hiyo, labda ndio ushibe. Angalia, wewe ni maskini kweli? Ushawahi fika hiyo level? Na angalia mwili yako vile iko smart, ona kauso vile kanapendeza. Hii iko kidonda wapi? Unafaa kushukuru Mungu, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazaro alikuwa shida, magonjwa, umaskini, anataka kula tu ile inaanguka chini ya meza. Ehe.
Na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake.
Yaani umbwa ndio walikuwa dawa ya kuponya vidonda yake. Umbwa ya tajiri. Sasa wanakuja, hizo vidonda ndio wanakula. Nyinyi hamuelewi ile kitu mimi nasema. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni umaskini mbaya. Mpaka umbwa ndiye anakuja kula vidonda yako. Unanipata? Na tajiri yuko ndani na sherehe zake na nguo zake za bei. Bwana asifiwe sana. Hii Christmas, enda kwa wardrobe yako, chukua one of the best, patia maskini avae. Hii Christmas. Hii Christmas, make sure umenunua unga ya chapati, umepatia mzazi wako. Hata akiwa ushago, tuma hiyo 500, tuma hiyo 1000. Na kama hutafanya hivyo, usilete sadaka yako hapa hiyo Christmas Day. Mimi sitaki vitu ya laana kwa hii church. Ikiwa hautatumia mzazi unga ya chapati, don't bring your offering here on 25th. Sitaki hiyo na mimi. Bwana asifiwe sana.
Usipotuma usilete. Mimi sitaki umaskini na sitaki laana. So make sure umetengeneza huko unapoleta hapa, sababu hiyo baraka inaanzia hapo. Bwana asifiwe sana. Tajiri akakula vizuri, akajistarehesha, akakula kila kitu. Maskini yuko pale na vidonda zake umbwa anakula.
22.
22.
Basi huyo maskini akafa.
Huyo maskini akatangulia kufa. Oh, maskini kumbe wanakufa haraka, matajiri wakijienjoy kula. Bwana asifiwe sana. Hey! Maskini na vidonda yake na umaskini yake akakufa. Bwana asifiwe sana. Maskini na umaskini yake na vidonda yake. Hata mi naona hata ni afadhali imeisha, hata aende tu akae na Mungu. Oh, hakuishi mingi, akaenda. Lakini alipokufa, soma.
Malaika wakamchukua.
Sikiliza sasa, that is the beauty. Hey.
Wakamweka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ati alipokufa shetani akamchukua. Ati alipokufa tajiri akaenda akamtupa. What happened? Alipokufa tu pa malaika wakachukua yeye. Malaika wanachukua yeye, wanapeleka wapi?
Wakamweka karibu na Abrahamu.
Hey, kumbe Abrahamu yuko hai mpaka leo. Una habari kweli? Ama unafikiri alikufa akaenda kabisa? Hayuko, yuko hai. Ati malaika wakachukua Lazaro wakamweka wapi? Soma tena hiyo. That is good. Sijui kama watu wa Mungu mnasikia hii vitu jameni, ama mnasikia njaa msikie ile vitu vinasema. Hey. Hebu soma tena. Ati maskini akakufa. Ehe.
Basi maskini akafa.
Maskini akafa.
Nao malaika wakamchukua.
Malaika wakachukua maskini
wakamweka karibu na Abrahamu.
Wakamweka karibu na Abrahamu. Ehe, ehe.
Na yule tajiri pia akafa.
Oh, matajiri pia wanakufa kumbe. Si mimi nafikiri matajiri wanaishi milele. Hawakufi. Wale watu wamevaa mavazi nzuri na sherehe za kila siku, ati wanakufa pia. Wanaacha pesa kwa account. Niliona mmoja akasema, sanduku sitaki, mnanizika na gari yangu na pesa zangu zote ziko kwa bank, mnachukua mniwekee kwa gari, mnizike nazo, ili akienda mbinguni asikose gari ya kuendesha na asikose pesa ya kununua chapati akikula. Si hata leo anaendesha gari lake na anakula chapati yake na pesa zake angali ako nazo ama? Ndugu yangu, nasema ati nini? Pumbavu kabisa. Shezi ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Mtu ungeelewa hii kitu nataka nikuzungumzie leo hii, ungekuwa mtu mzuri wa ajabu na ungeishi maisha ya kushangaza watu. Unajua maringo ile watu wanayo dunia hii, wanafikiri wataishi miaka yote. People don't care about others. They think they are the only one, they are the best. Na wataishi kabisa, hakuna kitu inaweza kuwapata. Ile wakati tajiri alikuwa anakula hiyo, akijifurahisha, hakujua ya kwamba iko siku atakuja kufa. Me, I normally tell people this, ya kwamba hii dunia tuko wapitaji. We are only caretakers. We own nothing on this world. We own nothing. We own nothing. Na kama unafikiria una own anything, umepotea. Mungu akusaidie uelewe. Why do I say so? When that day will come, you will leave everything here and other people will enjoy it. You will leave it here. And that is why nakwambia umpende Mungu. Lazaro na umaskini wake akampenda Mungu. The day alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Na tajiri akakufa. Naye tajiri akaenda mahali Ibrahimu alikuwa, si ndio?
Tajiri akafa, akazikwa.
Tajiri alikufa akazikwa. Kuna mambo mawili hapa nataka ujue. Bwana asifiwe sana. Lazaro alipokufa akachukuliwa katika Mbingu, akakaa na Ibrahimu. Tajiri akafa akazikwa. Sijui kama mnaona tofauti hapo. Mnaona tofauti hapo? Okay. Wonderful. Now you people, you are great people. Mnakuanga na maswali mazuri na mnajadiliana vitu hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mawili hapa. Lazaro akafa na akachukuliwa kifuani mwa Ibrahimu akaketi mbinguni. Tajiri akafa akazikwa. Does this mean Lazaro hakuzikwa? Oh, that was your question now. Lazaro akafa akachukuliwa. Let me tell you something. Sasa wacha nijibu swali lako. So, angalia nikujibu. Unaona Benjamin Simiyu? Unamjua Benjamin Simiyu? Ako wapi? Ndio huyu. So, the real Benjamin Simiyu ni roho iliyoshikanishwa na nafsi yake inayokaa ndani ya hii mwili. But hii mwili ni sanduku tu ya Benjamin kutumia. So when a person dies, ile kitu inazikwa ni hii sanduku ya mtu huyo yanatembelea. Iye mtu anajivuna nayo, anaringa nayo na kusumbua nayo watu kwa dunia. Ungeelewa hii mwili vile iko kumbavu na shenzi, haungejifanya na hiyo mapambo na kustuastua watu na kujifanya hiyo vituko unafanya. Hii mwili ni bure, ni dudu. Hii mwili hii. Hiyo siku unakufa inaanza kutoa dudu. Ni mbaya sana. Na ninakuchanganya na kupa majivuno, hautaki wokovu. Unafikiri ya kwamba kuna mahali unaenda, unaenda wapi? Hakuna. Hii inakusumbua bure, inakupeleka jehanamu, inakusumbua. Ungeelewa. Na ndio maana Paulo anasema anaweka mwili wake under subject. Hawezi fanya kile mwili inataka, lakini mwili wake inafanya kile Roho wa Mungu anataka. Ukifika hapo umeokoka. Ukifika hapo umeokoka. Lakini ikiwa kwamba mwili ndio inakudirect kuenda kufanya kitu inataka, hata kama uko kanisani hujaokoka. Kwa hivyo Lazaro alipokufa, kwa sababu ya kumjua Mungu, akachukuliwa mbinguni. Wanazika mwili, lakini nafsi yake inachukuliwa. Tajiri alikufa akazikwa mpaka na roho yake na nafsi yake inachukuliwa kuzimu. Soma.
23.
23.
Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu.
Tajiri akaenda moja kwa moja kuzimu. Na kuzimu ni shida, mateso makali, kuchomeka. Na unajua moto ya kuzimu inashinda ile ya mara saba ya Nebukadneza. Unakumbuka hiyo? Ile ilishindwa kuchoma Shadrach, Meshach na Abednego. Ya kuzimu ni hatari. Sasa, alafu kitu ya kushangaza, unajua ingekuwa unachomeka mara moja na unaisha, ingekuwa mzuri sana. Lakini unachomeka na uishi, unachomeka milele. Hii kidole moja, unaona hii kidole inachomeka miaka 10. 10 years, hii kidole moja ndio iende ya pili, ndio iende ya tatu. Kitambo imefikia jicho na pua. Sasa hata unaweza fanya tu example kidogo, asha tu candle. Asha tu candle, hapo ni kamoto kadogo tu na unaweka kidole. Unaweka tu kidole tu mpaka haka candle kaishe. Kidole umeweka hapo, usikie tu, uonje tu kidogo vile mambo iko huko. Unaelewa? Ka candle kana moto mingi kweli? Si ni kadogo tu. Uweke tu kamoja tu, kachomeko tu kidogo tu usikie. Lakini hiyo ni moto ya kushangaza na unachomeka for years, not one day. Biblia inasema hapo kutakuwa na kulia na kusaga meno. Wewe jiburudishe tu. Wewe jienjoy. Na Krismasi ndio hii. Watu wanamwabudu Mungu, wewe ndio unapanga kwenda vilabu na unaenda kufanya vituko. Wewe enda, hakuna mtu anakuzuia na hakuna mtu atakufuata. You go do whatever you want. Jienjoy kabisa. Lakini ujue siku inafika. A day is coming. Utalia, utasema, "I wish I knew." Better know it today. Leo, na uweke hiyo mambo kando. Bwana asifiwe sana. Alilia sana tajiri. Soma.
Akainua macho yake.
Sasa Kumbe kuzimu na mbinguni watu wanaonana. Ulijua unaona mbinguni na ukiwa mbinguni unaona kuzimu, lakini huwezi cross sababu kuna pango pale katikati. Soma.
Akamwona Abrahamu kwa umbali na Lazaro karibu naye.
Akainua macho katika mbingu akamwona Lazaro na Ibrahimu karibu naye. Ehe.
Basi akaita kwa sauti.
Akaita kwa sauti.
Babu Abrahamu.
Babu Abrahamu.
Nionee huruma.
Nionee huruma.
Umtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji.
Tuma tu Lazaro huyo ako na wewe, aweke kidole chake kwa maji, ile wakati ulimi ndio ilikuwa inachomeka. Ehe.
Aiburudishe ulimi wangu.
Hiyo wakati ulimi ilikuwa inakula chapati, ulimi ilikuwa inakula kuku, ulimi ilikuwa inajienjoy na ugali kubwa na kila kitu, sasa inachomeka. Sasa Lazaro aweke kidole yake kwa maji, aende aburudishe tu hiyo ulimi peke yake inachomeka. A day of transformation. So wewe ukitaka kuringa, ringa tu. Hata ukitaka kula peke yako, kula kabisa, jifungie. Shiba kabisa, rarua vile unataka. A day is coming. Utatamani kutapika hiyo vitu, havitatapika. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Lazaro, uje tu uburudishe ulimi. Na ile wakati alikuwa anakula vizuri na Lazaro akiteseka, kuna transformation, mambo hubadilika. Wapendwa, ujue hiyo. Mambo hubadilika, mambo hayaendangi tu nywe vile unafikiria. Inafikanga mahali kuna turn around. Wakati turn around yako itabadilika, utafanyaje? Utakula nini? Utaishi aje? Maisha yako itamalizika namna gani? Mstari unaofuata.
Lakini Abrahamu akamjibu.
Abrahamu akamwambia,
Kumbuka mwanangu, kumbuka, acha nianze. Lakini Abrahamu akamjibu.
Abrahamu akamjibu,
Kumbuka mwanangu kwamba ulipokea mema yako katika maisha.
Haya.
Naye Lazaro akapokea mabaya mabaya.
Ulipokuwa katika ulimwengu ulipokea mema yako yote ukashiba. Lazaro akapokea matatizo yake na shida zote zikamjaa. Ehe.
Sasa lakini yeye anatulizwa, wewe unateswa.
sasa Mambo imebadilika. So yeye aburudishwe na wewe uteseke kwa sababu ya matendo yako. Ehe.
Licha ya hayo, kati yetu na nyinyi kumewekwa shimo kubwa.
Kuna bonde kubwa kati, hata ningekuhurumia alete hiyo maji kidogo ndio, lakini atapitia wapi? Kuna bonde katikati yetu, hakuna mtu ata cross. Ehe.
Licha ya hayo, katikati yenu nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wanaotaka kuja kwenu kutoka huku wasiweze, na wanaotaka kutoka kwenu kuja kwetu wasiweze.
You cannot cross. Malizia.
Huyo aliyekuwa tajiri akasema.
Tajiri akaomba ombi la mwisho. Akasema, ikiwa hiyo imekatalika, siwezi achieve hiyo sasa.
Basi babu, nakuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu. Maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja huku kwenye mateso.
Haya, akaambia, sasa ile kitu ambayo utanisaidia, ndugu zangu watano wanaishi na anasa kama vile niliwafundisha kuishi hiyo maisha. Mtu asikufundishe kuishi maisha ya anasa. Unaona, huyu alifundisha ndugu zake watano kuishi hiyo maisha ya anasa. Sasa vile anateseka huko, anajua watakuja kuteseka. Amewaonea huruma. Anamwambia Ibrahimu, sasa tuma Lazaro aende awaambie. Lakini anajibiwa nini?
Lakini Abrahamu akamwambia.
Abrahamu akamwambia,
ndugu zako wanao Musa
na ndugu zako wanao Musa, wanao manabii, wanao wahubiri, kina Benjamin wanahubiri. Ehe.
Waache wawasikize hao.
Waache wasikize hao. Funga Biblia. Usimame juu kwa miguu yako. It is a very serious moment. It is a very, very serious moment. Najua watu wanataka tutabarikiwa asubuhi, amen. Utabarikiwa usiku, amen. Ukilala pesa zitaingia kwa kichwa yako, pup, amen. Sawa. Mwambie jirani sawa. Ukilala utabarikiwa, mwambie. Ukitembea kwa njia unaokota kipunde ya pesa milioni 1, mwambie. Hamtaki kusema. Bwana asifiwe.
Sana. Na ndio maana hiyo wimbo, tengeneza maisha yako na Mungu wewe. Tengeneza. A transformation is coming. Na itakupata tu. Na utasema, "I wish I knew." Si ujue sahi. Tajiri anasema, "Ndugu zangu watano wako huko. Si uende tu waambie waache hiyo tabia, waishi vizuri." Anaambiwa wahubiri wako duniani. Benjamin ameshika mic anahubiri the same thing, wawasikilize hao. Na kama hawasikiza hao, basi hiyo moto inachoma wewe inawangoja pale pale. Usifikiri haya ni matani. Usifikiri haya ni maandiko tu. Usifikiri hii ni kupoteza tu time. Na usifikiri hii ni kujipendekeza ati kukutisha. Kama unaona ni kukutisha, we ishi vile unataka, hakuna mtu anakuamulia. Na kama unaona ni matani, sawa, we ishi tu maisha yako. Lazaro aliishi yake, tajiri akaishi yake. So ukiona hii ni matani, ni kukutisha, basi we ishi maisha yako, we amua. Hii Krismasi zunguka kabisa. Vaa, hata ukitaka kutembea uchi, tembea. Hakuna mtu atakuchapa. Lakini elewa ya kwamba siku inafika. Transformation is on the way. Alafu hiyo siku ya transformation imefichwa, hakuna mtu anaijua. Hakuna, na hautajua. Hiyo inakupata ghafla. Bila kujua, bila mpango, bila hodi. Na ndio maana inafaa uandae maisha yako vizuri leo hii. Tunapoingia katika msimu huu wa sherehe na mambo, mheshimu Mungu na utembee kulingana na vile Mungu anataka. Maisha yako ibarikiwe. Inua mikono yako juu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna tena kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe, twasema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe wa upako, hakuna tena kama wewe Baba, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Kando yako hakuna mwingine anayetenda unayoyatenda. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Unayebariki hata kuinua, anayetenda, hakuna kama wewe Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Msamaha twatoa mbele zako, maana bila wewe hatuwezi wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Maisha yetu yako mbele zako, bila wewe hatuwezi wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hata raha ipo ndani mwako. Hii dunia inatuchanganya bure. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Nataka kuomba na watu wachache.
Unasema hakuna, lazima maisha yangu ibadilike. Na kama hujamaanisha usikuje. Hii ni very serious. Kama bado unaona unataka kujienjoy, wewe jienjoy tu, hakuna mtu amekukataza. Lakini ujue siku inakuja kama mwizi. It is a very serious moment, it's not a joke. It is not. Lakini unasema hapana, there must be a turnaround. Siwezi ingia Christmas na hizi confusion zangu, sitaki kuchomeka. By the way, hata raha umefanya, umekula vitu yote unataka, hujashiba, na nini ingine unataka mpya? Ni kitu gani? Hiyo hujui. Ile mpya unataka ni nini? Ni kazi bure. Wewe unatafuta ugonjwa, unatafuta mauti, na utaenda kuzimu na utachomeka. Hakuna haja. Njoo nikusaidie. Kabisa ndani ya moyo wako unasema there must be a change. Kuja. There must be a change. Kuja. Mimi nataka tu mtu wa aina hiyo ambaye unasema hapana, there must be a change. Lazima nibadili maisha yangu. Kuja tu. Mimi nataka huyo mtu. Unasema there must be a change. Kuja. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu awabariki. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Kama kuna mwingine, ungana na hawa. This is very serious. Your tomorrow, you never know how it will look like. Mungu akubariki. This is very serious. Very serious. Ikiwa uko pale na unajua tu vizuri kabisa things are not right, njoo. This is serious. Very serious. Usiingie hii sherehe na confusion, you never know. Na Mungu hatumangi ujumbe bure. Lakini wewe ukiona bado uko tu sawa, mimi sina shida na wewe, endelea. Lakini hawa, Mungu ana sababu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Unaona haya machozi. Bwana Yesu, naomba waonee huruma. Ni watoto wako Bwana Yesu. Uliwaumba kwa sura na mfano yako. Ni vile ulimwengu imewachanganya na kazi ya shetani ikaharibu maisha yao. Bwana Yesu, unaona kutoka katika vilindi vya mioyo yao vile wanavyokutamani na kuacha dunia na sarakasi zake. Bwana Yesu, ninakushukuru kama mtumishi wako ambaye umeniita Mlolongo huu nikalete utofauti. Bwana Yesu, ingilia kati ya mioyo ya hawa wapendwa. Bwana Yesu, washikilie, wasiangamie tena, wasirudi kwa uovu tena. Kuanzia leo hii iwe siku ya total transformation, total transformation. Ibilisi, nakupinga kabisa katika maisha ya hawa wapendwa. Ninakupinga kabisa shetani, hautaingia tena katika maisha ya hawa. Hawa ni watoto wa Mungu, waishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, waone wema wa Mungu na waone mkono wa Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu maisha yao kutokea leo hii imebadilika, imebadilika, na shetani hana nafasi katika mioyo yao. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Nimemkataa shetani na mambo yake yote. Ninataka nikuishie Bwana Yesu, niuone ufalme wako Sitaki kwenda kuzimu, nimekataa shetani. Bwana, nitie nguvu ya kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza, na unibariki nione wema wako. Kwa Yesu Kristo nimeomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa dada huyu. Mkumbuke na umrejeshe. Hakuna dhambi usiyoisamehe. Muonee huruma Baba, samehe dhambi na makosa, kuwe mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakupenda kwa sababu ya binti huyu. Unajua moyo wake Bwana Mungu wa majeshi, machozi yake si bure. Mungu wa rehema, mkumbuke, mrejeshe, aone furaha ya wokovu na baraka iliyojaa katika maisha ya wokovu. Mkumbuke na umtende wema. Let this mark a day of total transformation. Shetani hauna nafasi katika maisha ya binti huyu tena. In the name of Jesus. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya dada huyu. Nimembariki na nimemfunika kwa damu ya Yesu. Shetani hana nafasi tena katika mwili huu. Nimepinga kazi yote ya shetani. Nafunika binti huyu kwa damu ya Yesu. Mungu, mkumbuke na umbariki, asikie furaha ya wokovu. Kila kazi ya ibilisi na sauti ya shetani naizima kabisa maishani mwake. In the name of Jesus. Mpe kibali ya kuona mema yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtoto wako. Unampenda, una sababu na maisha yake. Mrehemu Bwana, mrehemu. Aliyoyatenda yote ameyatenda kwa uovu, kwa kutojua. Na Biblia inasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Leo hii amejua kweli. Wacha hii kweli imweke huru kuanzia leo hii. Natangaza total transformation. Shetani na mipango zake ashindwe kabisa na asambaratike, asiingie tena maishani mwake. Bwana Yesu, nimesema asante, maana umemchagua na umempenda. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, nimebariki watoto wako wote, nimebariki maisha yao na nimebariki ndoa zao, kazi ya mikono yao nimebariki. Hata kesho tunapoingia katika maombi sote mahali hapa, Bwana Yesu, neema yako ikatutosheleze. Sherehe ambazo ziko mbele yetu ziwe nzuri, ziwe baraka, ushindi na hata matumaini. Kazi ya shetani ya kuconfuse watu nimeipinga na kuiondoa in the name of Jesus. Watoto wako waishi mema na waone makuu yako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Patia Yesu Kristo makofi.